Niwaombe sana, maeneo ambayo tunatakiwa kuimarisha, maeneo ya mikoani, tuzipe nguvu sana kwenye maeneo ya mkoa. Mkoa ukiwa imara kwenye kudesign miradi, kwenye kusanifu na hata kwenye utekelezaji wake, sisi huku wizarani tutapumua. Huwezi kila kazi waziri utafanya au naibu waziri utafanya. Twende tukaimarishe mikoani. Twende tukawe na imara katika maeneo ya mikoa, katika kila kada, na imani tutaweza kusimamia miradi yetu vizuri na tutaweza kufanya kazi vizuri sana. Lakini kubwa ni washukuru na niwapongeze kwa kazi kubwa na nzuri inayofanya. Zipo changamoto, lakini yale maeneo yenye changamoto twendeni tukatafutie ufumbuzi ili katika kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma ya maji. Na niwaombe ma RM napokuwa katika mikoa yenu na ma DM katika wilaya zenu, lazima mjitathmini. Mimi twendeni tutoke sasa Wizara ya Maji, badala ya kusema tuna maji asilimia kadhaa, mimi nataka twende sasa katika vijiji, wilaya fulani, vipo vijiji kadhaa, vijiji vingapi vinapata huduma ya maji, ili vijiji vilivyobaki tuviwekee mipango ili kuhakikisha navyo vinapata huduma ya maji safi na salama. Hiyo itatupa picha nzuri sana. Kijiji hiki hakina maji, lazima uje na mpango, chanzo chake kipi? Isije ukawa umepata pesa sasa unaanza kuwa surprise kwamba tumepata pesa tutaenda kutekeleza kijiji fulani, chanzo chake fulani, na wananchi watapata huduma ya maji. Niwaombe sana, twendeni tukawe na benki ya kusanifu miradi mingi tu. Mimi DM kwenye wilaya yangu na benki akaunti yangu kwamba kijiji kadhaa usanifu wake uwapa, mradi utakuwa hivi, gharama kiasi fulani. Kwa hiyo tutapunguza ucheleweshaji juu ya utekelezaji wa miradi ya maji. Sio mpaka tunatoka kwenye bajeti ndio unataka usanifu miezi 4, miezi 3, mpaka utekelezaji wa mradi unaanza tushaingia kwenye bajeti nyingine. Hapana. Nikupongeze kwa hili mlolifanya, endeleeni kuboresha RUWASA yetu na imani RUWASA itafanya kazi kubwa sana. Na mimi nikiwa waziri wa maji, asilimia zaidi ya 95 nitaiwekeza RUWASA ili kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa huduma hii muhimu sana ya maji. Lingine ni eneo la mindset tu. Ninavyojua mimi maji vijijini component zake tatu au manne kwenye mradi. La kwanza intake, la pili tenki la maji, la tatu distribution. Kwa maana kama unataka kufanya treatment pale, maana yake utakuwa labda na package ya water treatment plants, ndio? Inakuwaje mhandisi unasimamia mradi wa maji, unatengeneza intake, unatengeneza tenki, unafanya distribution point zile za vituo vyote vya maji umevikamilisha, unaagiza pampu miezi 6, unasubiria pampu miezi 6. Tubadili mindset. Wakati unajenga intake ya maji, naomba uagize basi na pampu. Ikishakuja pampu utafunga, wananchi wataanza kuyatumia maji, na hayo maji pia unaweza ukayatumia hata kwenye swala la ujenzi wako huo wa tenki. Watu wanaweza wakapata maji tu pasipo hata hilo tenki, lakini watu waweze kupata huduma ya maji. Inatenga chuki sana, inajenga chuki sana. Mradi unakuwa umekamilika asilimia, unamwambia mtu asilimia 98, lakini maji hakuna, hawezi kukuelewa. Kukamilika kwa mradi wa maji, naomba wahandisi wa maji, ekeni vichwani mwenu. Kukamilika kwa mradi wa maji maana yake vituo vya maji vitoe maji. Usiniambie mimi mradi umekamilika asilimia 98 maji hayatoki. Mradi kukamilika, wananchi wapate huduma ya maji. Sasa hivi uelekeo wa wizara, kila mradi utakaokuwa unaanza kujenga, hakikisha umeshaweka utaratibu wa manunuzi ya pampu mapema, ili unakapokuwa umekamilisha intake, funga pampu, watu waanze kuyatumia maji, hizo kazi zingine zinaendelea. Lingine, wahandisi wa maji, acheni visingizio visivyo na ulazima. Unakuta tuna mradi wa PBR au wa P4R, unakuta mradi pale haujaanza, unamuuliza mkandarasi, unamuuliza mhandisi wa maji, kwa nini hapa kazi hamjaanza na pesa mnazo? Anasema HQ wanafanya manunuzi ya mabomba. Sawa, ununuzi wa mabomba, lakini swali linakuja, je, civil work unakatazwa kufanya? Yaani inakuzuia nini? Kwa sababu mabomba ni asilimia tu kadhaa. Je, hii asilimia kubwa mbona ufanyi? Twendeni tukafanye kazi. Visingizio visivyo na ulazima tuachane navyo.
Michakato isiyokuwa na ulazima tuachane nayo. Twendeni tukaharakishe juu ya utekelezaji wa miradi yetu ya maji. Na Mheshimiwa Rais ana imani kubwa sana na wizara yetu ya maji, na anawapongeza sana. Juzi tulikuwa naye huko kwenye mradi ule wa Misungwi, mlikuwa mkiniona mara kwa mara anateta naye, anaona kazi kubwa inayofanyika katika wizara yetu ya maji. Nendeni mkafanye kazi, jiaminini, wala hakuna mtu atakaye nani hapa sasa sijui itakuwaje. Kafanye kazi. Kikubwa kipimo sisi tunachotaka ni matokeo tu. Nenda kafanye kazi. DM, kwa nini usiwe na WhatsApp group wako kila siku kujua mradi wako wa maji? Bana unasema mradi huu leo tumemwaga hiki na hiki. Mtumie nione. Nenda katizame mradi wako wa maji. Nikupongeza tena Pendo, mradi ule nani pale Kilindi naona umeukwamua. Walikuwa wanakwambiaje ulivyoenda pale? Anasema eti maji machafu, anasema bwana huku wananchi wachawi, si ndio? Ukamwambia sitaki habari hiyo.
Wanasema kuna zongo, nikamwambia.
Acheni bwana huo ubabaishaji bwana. Maji machafu, kwa nini watu wanywe maji machafu? Maji, huduma ya maji, watu wapate maji safi, salama na yenye ubora. Ndio maana nikawaambia visingizio hivyo. Sasa pale maji kwenye tenki yanaingia machafu. Huyu anawafika anawaambia, huku bwana wananchi wa hapa bwana, Wananchi kumbe akaambia sitaki habari hizo, ameenda amefuatilia kule, kumbe mmegundua nani pale lile bomba limefanyaje?
Valve ilifyatuka porini, kwa hiyo mvua alitengeneza, kwa hiyo maji yanaingiliana na yale maji machafu na
Sasa msingefuatilia, pigeni makofi mengi sana bwana. Huo ndio uelekeo wa wizara yetu ya maji. Mimi najua nitasema bwana wewe sio mkali, lakini huruma hailei mwana. Lakini nataka niwaambie katika watu ambao watakaokuwa wazuri, Wazuri RUWASA mtakuja kuwa wafanyakazi wazuri sana. Haya maneno ya nukueni. Lakini katika kujenga taasisi na kujenga nidhamu hatutocheka na mtu. Ukiharibu tutakushukulia hatua. Lazima turejeshe nidhamu, lazima turejeshe heshima ya wizara yetu ya maji. Lakini mwisho wa siku fahari ya waziri wa maji ni kuona watu wanapata maji. Fahari ya DG wa RUWASA, yani yeye kuwepo kwake ni kuona huduma ya maji vijijini yanapatikana kwenye mabomba. Fahari ya RM, yani kuitwa kwako RM mhandisi wa maji mkoa, ni watu tu kupata maji. Ndio maana nasema sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Twende tukawapatie wananchi maji. Hii kazi tunaiweza na wala haijatushinda. Twendeni tukafanye kazi kwa moyo. Nataka niwatie neno kisoma Ezra, inuka, hii shughuli na kuhusu na ukaitende kwa moyo mkuu, na sisi tupo pamoja na nyinyi ndugu zangu. Mwisho, ndugu washiriki, kwa kumalizia, niwakumbushe kuwa nyinyi kama watumishi wa umma ni muhimu kuzingatia sheria, kanuni na taratibu katika kutekeleza majukumu yenu, kuzingatia maadili, kuwa na weledi na ubunifu katika utendaji kazi, lakini pia kuacha kufanya kazi kwa mazoea au kusukumwa. Mkiweza kuyatekeleza haya, ni wazi kuwa kauli mbiu yenu ya RUWASA maji bombani itatimia. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kuwa mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.